Ni Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Nuzlak Dawson ambaye ni mmoja wa wahariri wa gazeti hili, yeye anatupasha kile walichomwandalia msomaji kwa siku hii ya leo.
Naam, asante sana Alex Malanga kwa kunipa fursa hii adhimu ya kuweza kuwajulisha wasomaji wetu kilichomo ndani ya gazeti letu la Mwananchi hii leo. Kama kawaida gazeti letu limesheheni habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, ikizingatiwa tumeshaanza mwisho wa wiki, weekend hii. Katika habari za kitaifa, habari kubwa tulionayo ni mbunge wa Singida Mashariki huyu wa Chadema Tundu Lissu ameibuka tena. Safari hii ameizulia jambo Bombardier. Unajua hizi ndege zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya shirika la ndege la ATCL. Sasa kasema nini kuhusu Bombardier? Basi pata uchambuzi wetu katika gazeti letu hii leo. Habari nyingine ni polisi ambao hushughulika na usalama barabarani, lakini safari hii wanasema kwamba wanakiri kwamba wao sasa ndio vinara wakubwa wa makosa barabarani. Wanahusika vipi sasa na makosa hayo na umaarufu wao au utendaji wao wa hayo makosa ni wa aina gani? Basi usikose kusoma gazeti letu hii leo. Habari nyingine ni kutoka huko Mbeya. Kama wasomaji wetu wanavyokumbuka kwamba siku mbili hizi soko maarufu pale mkoani Mbeya liliungua moto, lakini wafanyabiashara wakawa wanataka kujenga. Sasa mabomu yametumika, mabomu ya machozi yametumika kuwatawanya, lakini ilikuwa sababu ipi iliyofanya watawanyike, na labda baada ya mabomu hayo nini kinafuata katika soko hilo ambalo ni maarufu sana hapo mkoani Mbeya? Basi kutaka kufahamu yote hayo, soma gazeti letu la Mwananchi hii leo. Naam, katika michezo tunazo habari nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo mingineyo, lakini kubwa ni kutua kwa kiungo mshambuliaji wa Yanga mkongomani huyu Papi Kabamba. Ameshatua Bongo na amejiunga na Yanga huko Pemba kwa ajili ya akisubiri kipute cha hapo Agosti 23. Anaenda kufanya nini Yanga? Anaweza kaleta mabadiliko gani ndani ya timu hii ya Wanajangwani? Basi usikose kusoma habari yetu hii leo. Pale Msimbazi hofu imeanza kutanda dhidi ya ubutu wa washambuliaji wao. Kocha Jose Omog hana furaha tena, kuna vitu vinamsumbua kuhusu washambuliaji wake. Labda ni nini kinachomsumbua zaidi, na labda amepanga kufanya nini ili kuwashinda wapinzani wao Wanajangwani? Basi usikose kusoma habari yetu hii leo ambayo tumekuchambulia kwa kina. Kwa hayo na mengine mengi, usikose kutembelea katika vibanda vya magazeti katika maeneo mbalimbali ulipo, au tembelea katika mtandao wetu na kupakua nakala halisi kabisa ya gazeti letu la leo kupitia epaper.mcl.co.tz. Asante sana na asubuhi njema.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la The Citizen ambapo Siriakus Buguzi, mmoja wa waandishi wa gazeti hili, naye anatuambia japo kwa dondoo kile ambacho wameandaa kwa siku ya leo.
Asante sana Alex Malanga. Leo katika gazeti la The Citizen kuna habari nyingi, lakini kuna kubwa ambazo sisi tunaziangalia. Ya kwanza kabisa ni habari ya undani haswa kuhusiana na kuuawa kwa mpambanaji maarufu dhidi ya ujangili katika hifadhi za taifa za wanyama. Ameuawa. Kuna ripoti ambazo zimetoka zikionyesha kwamba ameuawa, lakini sasa sisi tunaangalia namna ili swala lilivyotokea na limehusisha watu gani, na tunaingia kwa undani zaidi kuliangalia hii habari. Habari ya pili ni kuhusiana na madai ambayo yameibuliwa na chama cha upinzani Chadema. Chadema wenyewe wanasema ndege ya Bombardier ambayo ilitakiwa ifike hapa mwezi Julai haijafika kwa sababu kuna mdeni, kuna serikali inadaiwa na mdeni wake, Na hii imesababisha hiyo ndege kushikiliwa huko nchini Canada. Sasa sisi tunaangalia hii habari kwa undani zaidi. Habari ya tatu ni kuhusiana na habari kubwa ambayo ilikuwa inaendelea jana ya kurudi kwa wale watoto watatu waliopata ajali mwezi Mei katika ajali ya basi ya Lucky Vincent kule Karatu. Walikuwa wakitibiwa nchini Marekani, sasa wamerudi jana. Sasa sisi tunaangalia kwa katika angles tofauti tofauti. Walivyofika wamekuja na nini cha kwanza, lakini pili, wale ambao walikuwa wanawatibu wanaelezea vipi walipokuwa kule Marekani na hali zao zilikuwaje. Kwa hiyo ukitaka kupata kwa undani zaidi kuhusiana na haya masuala yote, nunua nakala yako ya The Citizen uweze kujisomea. Asante.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia gazeti la Mwanaspoti, ambapo tunakutana Saidi Pendeza, msanifu wa gazeti hili ambaye anatupa dondoo ya kile ambacho wameandaa kwa siku ya leo.
Ya, asante sana, nashukuru. Katika gazeti la Mwanaspoti hii leo kubwa ni kuhusiana na kiungo mpya wa Yanga Tshishimbi ametua na Simba wameanza kupata wasiwasi. Je, wasiwasi gani huo? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo kubwa katika gazeti letu hii leo ni kuhusiana na washambuliaji wa Simba Mavugo na mwenzake Bocco wamesemekana kwamba wataanzia benchi. Kwa nini? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na issue ya Wema Sepetu. Je, kitu gani kinaendelea kuhusiana na kesi yake inayomkabili? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Pia katika habari wa kipande za kimataifa kubwa tuliokuwa nayo vita ya Arsene Wenger na Jose Mourinho. Je, ni vita gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Habari nyingine tuliokuwa nayo ni kuhusiana na ligi kuu ya England inaendelea leo. Victor Wanyama yupo katika wakati wa kumpa mtihani mwingine Antonio Conte. Je, ni mtihani gani? Basi pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana nayo habari. Nyingineko ni kuhusiana na sakata la Diego Costa kwamba kugoma kwake kurudi katika klabu ya Chelsea basi kutamgharimu pesa nyingi. Je, ni pesa kiasi gani? Basi ukipata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Habari hizo nyingi ikiwemo pia na za tetesi za usajili, burudani, pata nakala yako gazeti la Mwanaspoti utakutana na habari. Asante sana.
Kufikia hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kuungana nasi katika magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na asubuhi njema.